Na si nchi jirani peke yake, ni Afrika mzima na dunia mzima, tunaenda sote huko China.
Je, hiyo pia itaathiri baadaye bei ya vitu? Kwa sababu ikiwa mteja atakuja na umwambie vitu ni kidogo na ushindani ni mkubwa, kwa hivyo itabidi ubadilishe bei angalau upate faida, ikitazamiwa kwamba unaweza ukafunga biashara yako kwa muda mrefu na hutakuwa na mapato. Je, mtaona kwamba mtaanza kubadilisha bei ya bidhaa ambazo mmekuwa kuuza kwa bei nafuu,
Tumeanza kubadilisha hata kwa sasa. Customers wanakuja, unawaambia bei hii tumepandisha.
kwa sababu hamjui lini mtapata?
Sasa unauza pole pole juu mwezi ikiisha hujui mahali utaenda na hakuna kitu yenye unauza kutoka China haikuwagi huku Kenya inatengenezwa. So unauza kwa bei kali, customers wanaenda.
Nafikiri athari kubwa sana ya biashara hii ni kwa sababu wafanyabiashara wengi wametegemea soko la China. Kama ulivyosema awali, ni kwa kuwa bei ni nafuu. Lakini je, unaona kwamba hiyo pia ni tatizo kwa upande mwingine? Kwa sababu ikiwa taifa moja linaathirika kwa ugonjwa wa korona, virusi hivyo, ni kumaanisha kwamba ulimwengu mzima pia umekuwa ukitegemea biashara kutoka China. Je, umefika wakati kwamba wafanyi biashara pia waanze kutegemea mataifa mengine ambayo angalau yanatengeza bidhaa kama hii, hata kama si kwa bei nafuu?
Hakuna venye tunaweza sema ati unaweza egemea nchi ingine kuendea hizo vitu, kwa maana hata huko kumeathirika. Maana hata hizo raw materials tuseme zinaendewa tu bado China. Tuseme kama Dubai, ukiendea vitu Dubai si zitaisha bado kwa sababu raw material wametoa bado China. Kwa hivyo dunia mzima tuko at risk.
Sawa. Kwa hivyo kwa matumaini yako ni ya aina gani hasa ikitambulika kwamba ni afueni hapa nchini Kenya ugonjwa huo bado haujapatikana, lakini matumaini yako ni yapi kwamba China iweze kukabiliana na ugonjwa huu na ulimwengu pia kwa ujumla, biashara iweze kuendelea ama namna gani? Na matumaini yako ya mwisho kabisa, ikiwa biashara itakuwa mbaya kutokana na kwamba hamwezi tena kuleta bidhaa kutoka nje, shughuli gani basi itakubidi uanze kujishughulisha nazo?
Tuko na hofu sana kwa sababu hatujui chenye itatokea kama hizo virusi zitasikika huku Nairobi. Kwa maana Kenya ikipata hizi virusi hatuna hizo vifaa za kuweza kutatua hiyo shida. Lakini hatujui kibiashara kwenye tutaenda na venye tutafanya, juu kama mimi niko na wafanyikazi kama 10, hizo vitu zikiisha after one month hatujui venye kama ni kazi nitafunga, nitawaambia aje, na wanategemea na mimi. Sasa tuko na hofu.
Asante sana kwa muda wako na pia kwa kutufahamisha mtazamaji. Kwa kumalizia tu ni kuonyeshe shughuli zinavyoendeshwa hapa, maanake ni nyingi tu. Wafanyikazi ni kama hao unaowaona wanaoendesha biashara, kuna wale ambao wanakuja kununua, kuna wengine wametandaza tu mahali ambapo watu wanaweza kuona bidhaa zao. Kila kona kuna biashara nyingi ambazo zimetoka ughaibuni, zimetoka nchi ya China, maanake kule bei nafuu na wateja pia wanapatikana kwa urahisi, maanake wananunua kwa bei nafuu. Kwa hivyo kwa kukamilisha tu ndivyo hali ilivyo. Shughuli ambazo kama unavyoona zitakwenda kuathirika tu siku zijazo ama miezi ijayo, ikiwa ugonjwa huu wa coronavirus utakuwa haujaweza kukabiliwa katika nchi ya China. Mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha picha zetu za leo, matembezi yetu ya leo, hasa mpiga picha wangu Alex, tunasema asante kwa kuweza kutazama kipindi hiki, hasa tukiwa hapa jijini Nairobi, lakini moja kwa moja na kurudisha kwake Hassan Mugambi kuweza kukamilisha kuachia picha tu za wafanyi biashara katika eneo hili.
Naam, shukran sana Nimrod Taabu. Tumeona tu athari ambazo marufuku ya safari za China na Kenya zimeweza kuleta ama imeweza kuleta katika biashara katika eneo la Nairobi, na ni jiji la Nairobi ambapo mengi ya vitu ambavyo vinanunuliwa kutoka nje vinakuwa vyenye kuletwa katika taifa hili, na wengi wa watu ambao wako katika miji mingine ama kaunti zote 47 wanategemea hapa jiji la Nairobi. Kwa hivyo bei zikipanda Nairobi, bei zitapanda kote maradufu. Na ndiposa sasa narudi kwa wafanyabiashara ambao tuko nao hapa katika studio. Mwelekeo uko wapi ama ile way forward kwa sasa? Manake tushajipata katika shida, lakini kama viongozi wa wafanyabiashara na viongozi wale wengi wanunuzi wanawategemea nyinyi, muda ama way forward iko wapi? Tukianza na wewe alafu tuende.
Asante. Ile way forward na tumekuwa tukijadiliana hii mambo hata kwa hii maongezi tuko nayo hapa ni the government and the stakeholders wakae chini.
Kwa sababu sisi wote ambao tuko kwa hii meza na pia serikali ni sisi tunaendesha uchumi wa hii nchi. Kama hatuwezi kuwa na mazungumzo ya the way forward, sisi hatuwezi fanya biashara na pia hatuwezi toa ushuru, na tusipotoa ushuru uchumi yetu inaenda chini. Government lazima itengeneze what we call an incentive policies. Incentive policies ni kama unaona bidhaa zimeenda juu kwa sababu ya hii mambo ya China, mambo ya taxation pia iangaliwe sana. Hiyo ni incentive ambayo mwanabiashara akiweza kufanya biashara yake ataweza kulipa ushuru na hatakuwa amefinyika kulipa ushuru, kwa sababu tunalipa ushuru tunaenda kwa deni. That means you are making a loss by selling this glass. Ukiuza hii glass umemake hiyo big loss. Ya pili, sisi kama wanabiashara tuweze kuungana na associations, kwa sababu you cannot be helped as an individual. Wewe huwezi saidika kama mtu binafsi. Ni vizuri sana tuingie kama association kama hizi tuko nayo, kama hii Importers and Small Traders, kama wewe ni mchuuzi ambaye wako pale chini, ili tukiweza kuwa na big numbers, tukikaa katika kikao cha serikali tunawaletea information from hiyo boardroom talks ambazo zina za policies tunaleta huko chini. Ya tatu na ya mwisho, nilisikia jana CS wa Trade akisema watakuwa wanaangazia sana masuala ya small medium entrepreneurs. Small medium entrepreneurs, vile naweza sema ni ya kwamba yeye akiwa CS wa trade na pia CS wa mambo ya nje wakae chini waweze kufungua other fronts, kwa sababu kuna nchi nyingi ambazo zingetaka kutuuzia hizi bidhaa, na nchi ikienda kama nchi inaweza bargain on a better platform na si kushinda mtu binafsi, iweze kubargain na pia wahusishe associations ambazo zimejipanga, watu ambao wanabiashara wamejipanga, wanaleta hizo bidhaa kutoka huko, waende na wao kama ni delegation, wakae chini ili hizo bidhaa zikiingia zinaingia kwa bei nafuu na tunaweza kukuza uchumi wetu.
Kushinda mtu kwenda mwenyewe katika soko mbadala. Naam, shukran sana Bwana Wambia. Labda manake hatujui hii corona itakaa mpaka siku gani, na hatujui hii marufuku pia ya safari za China na Kenya zitakuwa mpaka siku gani. Wakenya watarajie nini kama suluhisho la bei kutopanda?
Kwa sasa kusema ukweli, kwa muda huu ni ngumu sana kusema bei haziwezi panda, kwa sababu ukiangalia sisi tukituma zile zinaitwa order China, kwa sasa hata wao wenyewe wanatuambia jipangeni, kwa sababu zile raw materials zinatoka kutoka kwa province zingine, na ujue pia wanapata raw materials kutoka kwa country zingine, Africa, Asia, Europe, wanapata pia material kutoka huko. Kusafirisha hizo raw material kuzipeleka mpaka China inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo zile raw materials zinapatikana kidogo, ujue order ni mingi. Kama saa hii ukipeana order ya cover, ujue mmepanga laini watu wangapi, kwa sababu China inauzia nchi nyingi. Kwa hivyo ule mtu, ile factory umetumia order yako labda huko namba 20, 200, 300, 3,000, huwezi jua, tunasubiri tu.
So utasubiri.
Kwa hivyo for now ni kama vile bwana CEO amesema, ni vizuri serikali iungane na watu wa biashara, tutafute njia mwafaka ya kusuluhisha hii maneno ya coronavirus.
Bimumbi, labda suluhisho liko wapi?
Suluhisho tu ni venye wenzangu wamesema, tuungane stakeholders wote ili tujue njia ambayo tutarudi kufuata ni gani. Kuna hiyo kama ya kwenda nchi zingine, maybe tunaenda kuangalia angalia wenye wanauzanga bidhaa fulani, lakini suluhisho itakuwa lazima sisi washikadau tukae chini pamoja na serikali. Kama huyo minister wa trade, naona jana ni kama alianza kazi, ili tuweze kukaa chini tusuluhishe hii maneno yote.
Naam, shukran bwana mwenyekiti.
Asante. Mimi ningeonelea sahi tuko na mambo ya local industry. Serikali itengeneze daraja ya wafanyabiashara wadogo kama sisi, kuliko kuzima tukisupport zenye ziko tayari. Tutengeneze daraja mzito ambayo itatuwezesha sisi kuvuka kwenye ile tunategemea China, tukiingia sisi wenyewe tujitegemee na njia hii, ambapo tutakuwa na small factories Kama za kutengeneza toothpick, viberiti, vitu kama hiyo. Lakini before nifike pale, usiniue ile kazi nafanya ya kutoa kule China, usiniue ati ndio ushikilie zenye ziko, sababu sisi ndio waajiri wakubwa kuliko serikali.
Naam.
Niwekewe mkakati, nitengenezewe bridge ambayo ni mzito, itaniwezesha nivuke, nitoe akili yangu, lazima nitoe vitu zitoke China, nianze kutengeneza, kama nitatumia miti zenye ziko huku, mchanga, vitu kama hiyo.
Na utegemee zetu za hapa hapa nchini
Jambo lingine, mi ningeomba wafanye biashara kama saa hii tuko na madeni ya bank na machama, na sisi tunategemea bidhaa zetu kutoka China, na saa hii hazikuji, kumaanisha hatutauza, kumaanisha hatutaweza kulipa.
na hamtalipa deni.
Ningeomba kama ni mbunge wetu, vile tutashirikiana, vile tunaweza pitisha hata kama ni sheria ndogo, tusimamishe ile bank interest za hii zinaendelea kuaccumulate. Sababu nilikopa ndio ninunue vitu, na hii ni janga la kimataifa limekuja na lita affect pia serikali na bank.
Naam, naam.
Nizitoshwe ile usulu kwa saa hii, tusimamishe kwanza, tuwe na waiver ya loan zenye ziko saa hii, sababu adhari tutazipata baadaye.
Naam.